Privadinho, mkuu wa kitengo cha Digital Yanga, amewatahadharisha umma kuhusiana na mtu ambaye anatumia jina lake kutapeli, hasa viongozi. Yeye amesema kwamba mtu huyo anatumia jina lake kutapeli huko mtandaoni. Ameandika hivi: kuna mpuuzi mmoja anahangaika mtandaoni kuomba omba hela kwa kutumia jina langu. Hii ni kauli aliyoandika Privadinho, lakini hakuishia hapo, akaandika hivi: halafu mwamba anatumia meseji viongozi tu, ndugu zangu msije mkaokotwa hapa, almanusura mheshimiwa. Ndugu yangu, mtu akikuomba hela usikimbilie kutuma, jidhirishe kwanza, ikiwezekana mpigie simu hata kama ametumia kwa namba ambayo una uhakika ni yake. Hii ni nukuu ya Privadinho akiyatahadharisha umma kuhusiana na mtu ambaye anatumia jina lake kutapeli, hasa viongozi, huku akisindikiza baadhi ya chati hizo za mtu akiwa anatapeli huko mtandaoni. Kuna moja ya chati yake inasomeka hivi: Mheshimiwa Naibu Waziri, shikamoo. Hii ni kauli ambayo anamtumia huyu naibu waziri, shikamoo. Waziri akamuitikia marahaba, lakini pia akaendelea kwa kuandika hivi: hongera pia mkuu. Akacheka akasema, nimekusumbua asubuhi hii sana mheshimiwa, naomba sapoti yako kidogo tu, bi mkubwa yuko hospitalini ndo nahangaika kidogo hapa. Akamuuliza nini shida mgonjwa? Akasema mgonjwa kifua. Hospitali ni wapi? Akasema Mawenzi. Huyu Priva Feki ambaye anatumia jina la mkuu wa kitengo cha Digital Yanga kutapeli huko mtandaoni. Lakini pia kuna chati yake akimtumia kwamba Mheshimiwa Shanga, shikamoo kaka, kwema, namshukuru Mungu kiasi chake anasaidia kamanda, samani nimekusumbua bila utaratibu kiongozi wangu. Hii pia ni chati ambayo Privadinho, mkuu wa kitengo cha Digital Yanga, amesindikiza hapa katika ukurasa wake akionyesha kwamba mtu huyo anatumia jina lake kutapeli watu huko mtandaoni na kuwatahadharisha umma kuwa makini na mtu huyo, hata kama anatumia namba ya Privadinho ambayo imepotea. Anasema ikiwezekana jidhirishe, kama mtu ana shida mpigie simu hata usikilize sauti yake. Privadinho ndivyo alivyoandika katika ukurasa wake. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.